Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Inda almaqdira, msamaha mbele ya kuwa una uwezo na wewe kutaka jambo lako. Yuko mtu mmoja alikuwa akimdai bwana fulani deni kubwa sana, deni la mamilioni alikopa, vile alivyotarajia hakuweza. Kwa hiyo kila siku akawa anatoa habari. Huyu bwana akasema kuna mambo mawili, kuna haki na kuna rehema. Nikiamua kufuatilia haki, huyu bwana nitamfunga, ana nyumba yake itauzwa, familia yake itaharibika, mke wake watasambaratika. Kwa hakika nitakuwa sipati dhambi kwa sababu mimi ninamdai, lakini wacha niache haki yangu nisimame upande wa pili wa rehema. So wasorehemea watu wasiokuwa na huruma, Mwenyezi Mungu hatomhurumia. Mtume asema arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma atawahurumia yeye Allah. Kisha akasema irhamkum man fis sama, man fil ardi yarhamukum man fil ardi, irham man fis samawati man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wahurumieni watu waliokuwa duniani, mtaonewa huruma na watu wa akhira. Mpaka Mtume asema laisa minna man la yarham saghirana, asokuwa na rehma, asowahurumia wadogo kimamlaka, kiumri, si katika Waislamu. Mtume anasema si katika sisi. Akasema huyu bwana kuistiri familia yake bure bure, mimi wallahi namsamehe, namsamehe bure bure kabisa, mimi namsamehe. Akamsamehe deni kubwa. Ningeenda haki bin haki, angeharibu familia yake, na nina imani deni langu huyu linamlaza macho. Lakini huyo huyo mtu baada ya kusamehewa, kuna mtu mwingine anamdai kiwango kidogo tu kama 20,000, akakutana naye mbele, akamkwida, akamtia mtama, akampiga na kanzu alizokuwa nazo, sema wallahi akieleweki alqisasa haku hapa, ndugu yangu, lazima unilipe deni langu. Huendi popote, unanilipa hapa hapa. Nilikuwa nakusubiri utoke katika Ijumaa hapa Shauri Moyo, utanilipa. Muislamu kwa Muislamu. Yule bwana akaambiwa, yule bwana si ushamsamehe wewe? Mbona anapigwa akaja mbio, wewe nishakusamehe. Akaambia anadaiwa tena. Hakumkemea, kumbe ni tabia yako. Akaambia unadaiwa ngapi? Kwa sababu mimi sikutaka wewe uharibikiwe maisha yako, heshima yako. Inshallah na hizo 20,000 nazo nakulipia. Huyu aliishi kwa rehema. Siku miongoni mwa siku niko na dada yangu pamoja na binti mmoja ambaye anashughulika pamoja na mimi katika kazi zangu. Walinikosea vikubwa. Basi baada ya kunikosea yule binti nilimpa likizo kidogo, nilimwachisha kidogo shughuli, pengine pamoja na yule dada yangu. Nikamwambia sasa, wewe umekuja kufanya kazi, lakini unaingilia na mambo ya familia hayakuhusu, umevuka mpaka. Ngoma unaifuata ndo ile unaoicheza.
Sasa hebu pumzika kidogo, alafu nitakuita. Katika mahesabu yangu kichwani nilisema huyu si wa kupumzika, ndo moja kwa moja. Nikafungua Riyadhu Salihin nikaikuta hadithi ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, inasema inamtosha mtu kupata madhambi yule ambaye itakuwa sababu ya mtu kupata riziki yake akamkatishia. Na yule binti aliniandikia maneno katika message ya kawaida, akamwambia, ustadhi, wallahi nimelia sana, sikutegemea kama hili nilolifanya lina madhara kiasi hichi, lakini pia hali yangu ni ngumu, ulivyonistopisha tu presha imenipanda, nimepelekwa hospitali, mimi naumwa, na wallahi unajua tena shaolewa, nimeachika, malasafi shadidi, sina mbele sina nyuma, msaada ulikuwa wewe. Lakini usisahau jambo jingine pia, namshukuru Allah kupitia wewe. Mimi nilikuwa hizi hijabu hasa sizijui, leo na nikabu nimejistiri. Kwanza kwa hili na kushukuru sana, hizi siku chache ambazo niliishi na wewe, nashukuru sana ustadhi, hongera, Allah akubariki, sitosahau. Lakini jambo la pili, umesababisha nimejua utu, na mimi najistiri, na mimi nasali mpaka sala za usiku, umeniambukiza kheri. Wallahi mimi nitaendelea kukushukuru, lakini daiman sitokuja kukosea adabu mpaka ninakufa. Lakini hali yangu taabani, ila nashukuru yote yaliyotokea. Mimi nikifikiria lile kosa, huyu kidogo tu anikosanishe na familia yangu, au kama ni aibu ya familia yangu, huyu haki yake ni kumweka mbali, haki bin haki. Lakini nikasema haki na ndugu yake rehema. Unajua sifa ya wanadamu, Mwenyezi Mungu akhulika linsana dhaifa, binadamu wote ni madhaifu, hakuna mkamilifu. Na Mwenyezi Mungu huwa anatafuta ile madhaifu yako ili kupata kukupandisha daraja, kukupa nguvu kwa madhaifu. Lakini binadamu wenzio walivyo, wanatafuta yale madhaifu yako, yale mapungufu yako yale, ili iwe ndo silaha ya kukuangamiza. Haya ndo maisha ya binadamu. Nikasema huyu lazima niishi naye kwa rehema kubwa, hasa maduati, watu ambao wanalingania dini, watu ambao ni walimu wa dini, huwa mara nyingi watakosewa sana. Yaani ukipita kwenye social media kama hizi utakosewa sana, utakomentiwa sana, utatukanwa sana, utasemwa sana, utaradiwa, utatusiwa, utapingwa mpaka hata na walimu wenzi wako. Lakini kuwa na sifa moja ya afu, sifa ya kuwasamehe watu. Unajua kuna madhara mengi ukiishi na kinyongo. Madhara ya mwanzo kabisa, mtu yeyote ambaye anashindwa kumsamehe mwingine alomkosea, miongoni mwa madhara, kwanza anaudhoofisha mwili wake. Kuna baadhi ya seli au kinga za mwili zinapata athari, na wataalamu wanasema kuto kusamehe linaingilia kesi ya biolojia, pia moyo hupata mashaka. Kuna watu hawana furaha kwa sababu unajiadhibu kwa kosa la mwingine, unashindwa kuenjoy kwa sababu una chuki na hasira. Alafu pia hata kimaisha huwezi kupiga hatua. Hapa Shauri Moyo mnauza spare, kuna fulani ana mlango wa duka kakukosea, lakini ana uwezo wa kuuza mzigo haraka haraka. Kwa sababu umeshindwa kumsamehe, unashindwa kumpa mzigo kwa mara ya pili tena, unatembea na vifundo. Hata ndani ya nyumba, nyumba hazina furaha. Kuna baadhi ya watu wanasema nikipata gari zuri, nikipata nyumba, nikipata hela nitakuwa na furaha. Wanapata, lakini hana furaha kwa sababu hakumsamehe mke wake, hakumsamehe shemeji yake, hakumsamehe ndugu yake. Kwa hiyo mtu anatembea na maumivu, utakuwa ni mgonjwa. Lakini mtu ambaye ana tabia ya kusamehe muda wote anakuwa ni mwepesi, mkunjufu wa uso. Lakini watu wengi pia wanaougua ulcers chronic, madonda ya tumbo kwenda mbele, ni watu ambao wanatembea na vifundo ndani ya nyoyo zao. Lakini akhera, hasara ya kiakhira zaidi, ukiwa huna culture ya tabia ya kuwasamehe wenzi wako, hata Allah nawe anakuwekea ngumu, hawezi kukusamehe ndugu yangu. Meheka. Sasa leo tunaingia katika Ramadhani, kila mmoja ndoto yake, mwezi wa haki, toba, toba. Wewe unataka usamehewe, samehe kwanza ndugu zako Waislamu. Mpe mtu mkono, msamehe, ishini kwa kusameheana. Na watu wakisameheana, maisha lazima yatakuwa ya furaha. Msamehe mkeo na mkeo akusamehe, msiwekeane vifundo vya kuendelea. Kusamehe sio kitu rahisi.
Watu tunasoma kwenye magazeti, kwenye madaftari, kwenye vitabu, msamehe mtu 7 mara 70. Vile ilivyoandikwa sio uhalisia wa jambo, kwa sababu kusamehe kuna kibarua kikubwa na mshahara wake ni mkubwa sana. Japo mtu ukimsikia kanisemea mbovu, kanifanyia mbovu, kaniibia kitu fulani, fundi nimekupa gari, tengeneza upate riski, unaniibia. Vile vinavyouma, alafu inda almaqdira. Mtume kapigwa, binti yake kapasuliwa tumbo na mshare Zainab wakati anaenda Madina, kang'olewa meno, shaja wajaha, kapasuliwa uso Mtume na mapanga, kafanyiwa kila ukorofi. Anaingia Maka na jeshi kubwa, anawafuata mahasimu wake, ambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnahisi nitakufanyeni nini kwa ubaya mkubwa mlonitendea watu wabaya nyie? Wakasema tunahisi utatumaliza, tuhurumie Muhammadi. Mtume alisimama na rehema, akawaambia idhhabu wa antum tulaqa, ondokeni hapa kila mtu akiwa huru. Man dakhala baitan fahuwa aminun, atakayeingia msikiti wa Maka asipigwe. Man dakhala baita Abu Sufyan fahuwa aminun, ataingia kwa Abu Sufyani, jamani muacheni. Askari wangu, msimpige mtu yoyote mpaka akupigeni, na akikupigeni mpigeni kwa kadiri alivyokupigeni, wala ta'tadu, msizidishe kisasi. Alafu inda almaqdira. Hivi ndo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akitusiwa baadaye anasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfanyakazi wangu huyu, siku miongoni mwa siku niliwaambia mpigieni simu arudi dada yule, nikamwambia hukumu iliyokuwa moyoni ilikuwa moja kwa moja, wewe Hasani kuachisha. Nimefikiria mambo mengi, nikaona niishi na wewe kwa rahma kubwa. Hebu njoo uone huu mstari wa Mtume. Nikafungulia katika riadha. Miongoni mwa vitu vilivyosababisha niifanyie tajdidi nafsi yangu hii hadithi ya Mtume. Ningepata dhambi wewe kukuachisha, lakini umenikosea sana. Inshallah siku nyingine usirejee, mimi nakusamehe. Ndani ya moyo wangu najiwekea akiba, akikosa kosa jingine kama ili kubwa zaidi, inshallah nitamsamehe, nitasimama sehemu ya rehma. Sasa leo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa huruma, mwezi wa kheri. Hii miezi ina miko yake, haitakii tuingie na hiqdi na mafundo walbughdha na chuki walghiba na kung'atana na vile vile mushahid, magomvi na chuki baina yetu. Hata kama kuna mtu alikukosoa mbele za watu, ndugu yangu msamehe. Na mimi nawasikitikia watu ambao mpaka inaingia Ramadhani wanawashiana moto, kutiana aibu, huna elimu, mwezi hauko hivi. Huu si mwezi wa mambo hayo. Tujiweke sawa nafsi zetu, kila mmoja hapo ulipo katika hutuba ya Ijumaa, hembu inama. Hakuna mtu ambaye umesema huzungumzi naye, hakuna mtu ambaye umekosana naye, hakuna mtu ambaye hamsalimiani, hakuna mtu ambaye akikusalimia huitikii. Ndugu yangu, dhambi yoyote uliyotendewa msamehe ndugu yako Muislamu. Tena mimi nasema sio Muislamu, hata asokuwa Muislamu kamsamehe. Mwambie ndugu yangu yashakwisha. Kuna watu wananongwa. Mtu mmoja alikosana na mwenzie, wakakosana sawa sawa, akaambia sasa msamehe mwenzio, pataneni, kwa sababu mwenzio anaenda ibada tukufu ya Maka, atakuwa anaenda kumwaga maji kwenye kinu, kutwanga maji kwenye kinu, embu msamehe. Ili wasema wallahi mimi siwezi kumsamehe. Na mimi shekhe sisuluhishi, mashekhe wengi washanifuata juu ya mjadala huu, mimi na huyu mpaka kwa Mungu mwenyewe. Akaambia shekhe, uwe na huruma, uwe mrehemevu. Wewe una mangapi umeyafanya, Mwenyezi Mungu asipokusamehe vipi wewe? Mbona kila saa usema astaghfirullah, astaghfirullah, msamehe. Akauliza sali, sawa, mnasema nimsamehe kwa sababu anakwenda Maka? Ambia naam. Kipindi cha Maka kitachukua siku ngapi mpaka hija kumalizika? Ambia wala yali na ashri, zitakuwa siku 10 Maka. Asema inshallah kuanzia leo mosi namsamehe mpaka siku 10. Zikiisha siku 10 ugomvi wetu pale pale unarudi mwanzo. Kuna watu wana hayo. Inshallah nitamsamehe mtalaka wangu, Ramadhani ikirudi pale pale. Uislamu hauko hivyo. Watu tutoe mafundo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie sisi wenyewe kwa wenyewe tupatane na tusameheane na tulipe ujira wa kusameheana. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard Uiddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bimalaikatihi al-musabbihati wa qudusi, wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahma wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhi layali bitilawatil kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وبالفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote
mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.